Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amesema kuwa Tanzania ili iweze kufanikiwa na kunufaika na mifugo iliyonayo ni lazima wadau wote wa sekta hiyo wabadilike na kufuga kisasa. Naibu Waziri Ole Nasha ametoa kauli hiyo jijini Arusha baada ya kufungua mkutano wa siku 3 wa chama cha wataalamu wa uzalishaji wa mifugo. Tuungane na Sechilela Kongola kwa taarifa kamili.
Wataalamu wa mifugo kutoka Chama cha Uzalishaji wa Mifugo nchini wanakutana jijini Arusha katika mkutano wa siku 3 wenye lengo la kujadili changamoto zinazoikabili sekta hiyo ili waweze kutoa mapendekezo ya namna ya kuzitatua. Mwenyekiti wa chama hicho Dr. Daniel Komwihangilo amesema mkutano huo umeshirikisha wataalamu kutoka nchi jirani ikiwemo Kenya na Uganda kwa lengo la kupeana uzoefu wa namna ya kutatua changamoto za sekta hiyo.
Wataalamu wa utafiti, wataalamu wa ugani, wataalamu kutoka taasisi za wenzetu nje ya nchi kama Kenya na Uganda, tuko hapa tubadilishane uzoefu na mbinu za kisayansi, lakini pia tupate nafasi ya kujadiliana changamoto zinazoikabili nchi na sekta ya ufugaji na uvuvi kwa lengo la kushauri namna gani uzalishaji bora ufanyike kwa kutumia teknolojia zilizopo na zinazoendelea kutokea.
Mkurugenzi wa uzalishaji wa mifugo na masoko kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Anusiata Njombe, amesema Tanzania huuza wastani wa tani 1000 za nyama kwa mwaka na endapo mifugo itaboreshwa kuna uwezekano wa kuwa na soko kubwa la bidhaa za mifugo.
Tumejenga minada mipakani kwa lengo la kuhakikisha kwamba basi hiyo hao wanaohitaji mifugo hiyo hai hasa kwenye nchi ambazo tunapakana nazo basi wapite kwenye ile minada ya mpakani waweze kupata mifugo ile kwa taratibu zinazotakiwa. Na niseme tu kwamba machinjio ambayo accredited kupeleka nyama nje ya nchi ni iko pale TMC Dodoma, takriban tani hata 1000 zina tani 1000 au na inaweza kuwa chini au juu yake inapelekwa kwa mwaka.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amesema asilimia 97 ya wafugaji nchini wanafuga ufugaji wa asili usio na uwezo wa kutoa matokeo ya uchumi unaokusudiwa kulinganisha na idadi ya mifugo iliyopo nchini.
Unakuta watu ambao wanataka kununua mifugo yetu wakija kuangalia aina ya nyama wanasema nyie mna mifugo wengi sana, lakini kwa bahati mbaya hawajatengenezwa na hawajakuzwa kwa ajili ya mahitaji ya soko. Kwa hiyo wafugaji wetu ni lazima tuwe tunafuga kwa ajili ya soko. Lazima ujue soko la nyama, kwa mfano la nje, wanataka nyama ya aina fulani, sio ili mradi tu umemleta ng'ombe.
Pia amesema serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kutoa huduma za ugani, lakini bado changamoto ni kubwa, hali inayopaswa kuwekewa mikakati ya pamoja ili iweze kupatiwa ufumbuzi. TBC1 Arusha.